Alipomaliza salatu al-fajr, Qur'ani akaanza kusoma, mashaitani wale au majini wale waliposikiliza Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, wakatawanyika kurudi kwa jamaa zao na watu wao kwenda kuwaonya. Ya qaumana, enyi watu wetu, majini hao, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wanakwenda kuambia wao, sisi tumesikia kitabu, tumesikia maneno yaliyoshuka baadhi yake kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, musaddiqan lima baina yadayhi, yanasadikisha yale yaliyopo ndani ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yahdi ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim, tuliyosikia yanaongoza kwenye haki, yanaongoza kwenye barabara ya haki na njia iliyonyooka. Ya qaumana ajibu da'i Allah, majini wanawenzi wao ambao hawakuwepo, enyi watu wetu, itikieni wito wa Allah tabaraka wa taala. Sikiza, wanaambizana hapa, Mtume anasimuliwa habari ya majini hao waliosikia Qur'ani. Waliporudi kwa watu wao, wakamwambia, enyi watu wetu, ajibu da'i Allah wa aminu bihi, itikieni wito wa Allah tabaraka wa taala na mkuwe muwe na imani, muamini wito huo, muikubali Qur'ani. Yaghfir lakum min dhunubikum, mutasamehewa dhambi zenu. Kwa hiyo majini wanaambiwa na wenzi wao, itikieni wito wa Allah, semeni la ilaha illallah na muwe na imani sahihi ya Allah tabaraka wa taala. Yaghfir lakum min dhunubikum, itakuwa ni sababu ya nyie kusamehewa dhambi zenu. Wayujirkum min adhabin alim, kisha mutaokoka, mutaepushwa na adhabu ngumu ya Kiyama. Hao ni majini Waislamu waliomkubali Allah tabaraka wa taala, waliosikia Qur'ani kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wala Mtume akusema mimi nawaona bwana, walikuwa hapa kusoma nikisoma nikiswalisha wakaisikia, la, bali Allah anamsimulia mtume wake kwa aya hizi. Wale waumini wanakubali kwamba majini kumbe wapo, na hata wao wanataka kumwamini Allah tabaraka wa taala, hata wao wanataka kuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala, na wakifanya hivyo watasamehewa dhambi zao na waepushwe na adhabu ya Kiyama, waepushwe na adhabu ya siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aya nyingine inayothibitisha uwepo majini, Mwenyezi Mungu asema ya ma'shara al-jinn, ya ma'shara al-jinn wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha. Aya hii Allah jalla jalaluhu anawaita majini, ya ma'shara al-jinn, enyi kusanyiko la majini, wal insi, na enyi kusanyiko la watu, siku ya Kiyama hii. Alam yatikum rusulun minkum, je, hawakuja wajumbe miongoni mwenu? Hawakuja manabii kati yenu? Hawakuja waonyaji kati yenu? Yakusuna alaikum, waliokuwa kazi yao ni kukuelezeni, kukusimulieni, kukusomeeni kwenu nyinyi aya zangu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakikuonyeni juu ya kisimamo cha siku hii yenu ya leo. Hapa Allah amewaambia majini, enyi majini, enyi watu. Bimaana Muislamu tayari akubali kwamba majini wapo, kwa sababu Allah amewagusia na kuwataja. Na dalili nyingine ya uwepo wa majini ndani ya Qur'an, ya maashara aljinni wal ins, enyi kusanyiko la majini na wanadamu, in istata'tum, ikiwa mtaweza, an tanfudhu min aqtari samawati wal ard, kupasua na kuja mbinguni huku na kufanya mnavyotaka mbinguni na ardhini, fanfudhu.
Fanyeni bwana, mimi na majini wangu, boma langu haligusiki. Ikiwa jambo hili liko sahihi, basi fanyeni. La tanfudhuna illa bisultan. Allah anasema msilitekeleze hilo jambo la kuwategemea majini na majini nao kuwaegemezea majambo magumu nyie. Mkiyafanya iwe mna dalili ambayo imewajuzisha na kuwakubalisha hilo. Wa min al-adilla min as-sunna, na katika dalili zilizokuja katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam kuelezea uwepo wa viumbe hivi na kusudio la Allah tabaraka wa taala kuviumba. Anasema rawa Muslim fi sahihihi, ameipokea hadithi Imam Muslim katika sahihi yake, an Ibn Mas'ud, hadithi kutoka sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Mwenyezi Mungu aradhi naye amesema Ibn Mas'ud, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa na Mtume alayhi salatu wasalam, dhata lailatin, usiku mmoja. Ibn Mas'ud anasema kuna siku moja usiku tulikuwa na Mtume alayhi salatu wasalam, fafaqadnahu, kisha tukamkosa, tukampata Mtume kwenye kikao chetu hayupo na ni usiku. Faltamasnahu, tukamtafuta. Ibn Mas'ud anasema siku moja tulikuwa na Mtume usiku, kisha tukamkosa, tukamtafuta, hatumuoni kwenye kikao tulichokuwepo. Faltamasnahu, tukamtafuta Mtume alayhi salatu wasalam, fil awdiyati washi'ab, tukamtafuta kwenye jangwa, kwenye vichochoro, kwenye mapango, tukamtafuta. Fakulna, tukasema wao kwa wao, masahaba wakasemezana, astutira au ughtila, kwani Mtume amejificha ama ametekwa nyara? Mbona hatumuoni? Kwani mtume wetu amejificha au ametekwa? Fabatna bisharri laila, Ibn Mas'ud anasema tukalala kwa usiku mbaya, kwa usiku muovu, kwa sababu tumekosa amani. Tumekuwa naye mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam kwenye kikao chetu, ghafla tukiangalia kati yetu hayupo, tukamtafuta kila kona. Falamma asbahna, tulipofikiwa na asubuhi, tulipoamka, idha huwa jaa min qibali Hira, tukamwona Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatokezea yaja kutoka upande wa Hira. Qal faqulna ya Rasulullah, tukasema sote, Ibn Mas'ud anasema, ewe mjumbe wa Allah, faqadnaka, usiku tumekukosa sisi, fatalabnak, tukakutafuta kweli kweli, falam najidika, lakini hatukukuona, hatukupata sisi. Fabatna bishari laila bata biha alqaum, tukapatwa na kulala lakini na usiku mbaya, kwa sababu wewe haukuwepo. Faqala, Mtume akasema kwa ni masala zake, atani da'iya aljinni, amenijia mimi mlinganiaji katika majini. Atani, amenijia mimi usiku, da'iya aljinni, mlinganiaji katika majini. Fadhahabtu ma'ahu, nikaenda pamoja naye. Faqara'tu alayhim alquran, nikaenda kuwasomea wao Qur'an. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha kwamba majini wapo na alikuja mlinganiaji katika majini kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anasema fadhahabtu ma'ahu, nikaenda naye huyu jini. Faqara'tu alayhim alquran, nikaenda kuwasomea wao Qur'an. Qala, Sema Ibn Mas'ud, fantalaqa bina, Mtume akatuchukua sisi tukaenda naye. Faarana atharahum, akaenda akatuonyesha athari zao, ile sehemu waliokuwa wamekaa, akawaonyesha Mtume akawaonyesha masahaba zake ya kwamba hapa ndipo majini walikuwa wamekaa hapa, akawaonyesha alama za athari ya kikao chao, wa athara niranihim, na athari ya moto waliokuwa wameunguza unguza sehemu ile. Wasaaluhu zada, kisha hawa majini wakamwomba Mtume zawadi. Faqala, Mtume akasema kuambia wao majini, lakum, ni kwenu nyinyi majini, kullu adhmin, kila mfupa, dhukira smullahi alayhi yaqa'u fi aidikum, ni kwenu nyinyi majini Waislamu kila mfupa wa mnyama aliyechinjwa kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo majini Waislamu chakula chao ni vile vichinjo vinavyochinjwa kwa jina la Allah tabaraka wa taala, mifupa yake. Au fala ma yakun lahma, Mtume anasema mifupa hiyo Mwenyezi Mungu huivisha nyama usiku, huivisha nyama baada ya sisi tumekula vichinjo vyetu tulivyovichinja, tukatupa mifupa hiyo kwenye jalala huko nje. Mwenyezi Mungu huivisha nyama mifupa hiyo. Wa kullu ba'ratin ulifa lidawabikum, kisha akawaambia na kila kinyesi cha mnyama ambacho kwamba mnyama ngamia, mnyama ng'ombe, mnyama mbuzi atatoa, majini Waislamu ni chakula chao. Faqala Rasulullah, Mtume akasema kwa masahaba zake, fala tastanju bihima, musifanye istinja, musifanye istinja kutumia hiyo mifupa ya wanyama mliowachinja kwa jina la Allah tabaraka taala, mukala nyama zake, mukatupa mifupa hiyo huko kwenye dustbin, mukaipata ni mikavu, mkaona mimi najisaidia kuna mai, ukokota mfupa ule ukajisafishia. Tumesema fala tastanju bihima, musifanye istinja kutumia mfupa wa mnyama aliyechinjwa au kinyesi cha mnyama kilichokauka. Ukaona bana, hii kinyesi ya ng'ombe imekauka ngumu, hii inatosha kujisafishia hii. La, usifanye hivyo. Fa innahuma, kwa sababu hivyo mifupa hiyo ya wanyama mliowachinja na vinyesi za wanyama kama ng'ombe na ngamia na wengineo, taamu ikhwanakum, ni chakula cha ndugu zenu. Kwa nini Mtume akasema majini hao Waislamu ndugu zenu? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Kwa hiyo udugu wetu baina yetu na majini ni kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, sio udugu wa kijinsia wala wa kidamu, ni udugu wa Kiislamu. Mtume akasema fa innahuma ta'amu ikhwanakum au ikhwanukum, hicho ni chakula cha ndugu zenu majini. Wale majini wa Kiislamu chakula chao ni mifupa ya wanyama waliochinjwa kwa jina la Allah tabaraka wa taala, au kinyesi cha wanyama kama vile ng'ombe au ngamia. Hadithi hii inatuonyesha kwamba uwepo wa majini Waislamu wanaomwabudu Allah tabaraka wa taala. Hadithi nyingine, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah, Abi Sa'id anasema alisema mimi kuniambia Mtume alayhi salatu wasalam, inni araka tuhibbu Badiyataka, au uko shambani unafanya kilimo chako, faadhanta bisala, ikafika wakati wa swala ukataka kuadhini, ukaadhini kwa ajili ya swala huko shambani ama huko malishoni unapolisha mifugo yako. Naam, mtu asiseme bwana, mimi niko nyumbani peke yangu, niko msituni huko sana na nani huko. Ah, sikiliza hadithi hii, uko shambani huko peke yako, umelima umelima, imefika wakati wa dhuhur, amefika wakati wa salatu al-asr. Naam, sahaba na bwana Mtume, faadhanta bisala, ukaadhini kwa ajili ya sala huko peke yako. Farfa sautaka binnida, nyanyua sauti yako kwenye adhani, kwa ajili ya adhana, enua sauti. Sio Allahu akbar, Allahu akbar, eti niko peke yangu naona haya, Allahu akbar, Allahu akbar. Ah, farfa sautaka binnida, enua sauti yako kwa ajili ya adhana. Shambani watu washangaa, ah, yule mzee siku hizi anaanza wazimu, hii dini mpya hii. Wanashangaa wakiona na adhini kwa sauti kubwa, wataona huyu jamaa kachanganyikiwa. Ukifika nyumbani kwetu hapa bwana, hii Qur'an kusoma sana ikuchizisha pia hii. Hayo adhini kule darani, si msikitini. Lakini angalia mfundisho wa Mtume anamwambia Abi Sa'id al-Khudri, araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya, na kuona wewe unapenda masuala mazima ya ufugaji wa mbuzi na mashambani. Fa idha kunta fi ghanamika au badiyataka, utakapokuwa sasa uko shambani kwako ama kwenye malisho yako ya mifugo yako, faadhanta bisala, ikafika wakati wa kuadhini kwa ajili ya swala, farfa sautaka binnidaa, nyenyua sauti yako kwa ajili ya adhana. Nyenyua nini? Sauti yako kwa ajili ya nini? Ya adhana. Fa innahu, kwa sababu ya adhana kuadhini, uko shambani ama uko msituni unachunga mbuzi zako, la yasma'u mada sauti almuadhdhin, hakuna yeyote atasikia sauti hiyo mwisho wa adhana yako, jinnun, awe ni jini, wala insun, wala mwanadamu, wala shay, wala kitu chochote, hata miti na manyasi, illa shahida lahu yauma alqiyama, isipokuwa adhana hiyo watashuhudia siku ya Kiyama waliosikia. Mahalu shahid, la yasmau madda sauti almuadhdhin jinnun wala ins. Pahali tunapozingatia hakuna chochote kitakachosikia adhana yako hiyo, awe ni jini au mwanadamu. Kwa Mtume akamtaja jini kwamba hata mashaitani wa kijini au majini wa Kiislamu wakisikia adhana watashuhudia siku ya Kiyama kwamba sie tulisikia adhana. Kwa hiyo akiwa mtu uko shambani ama yuko wapi malishoni kwake, mifugo yake, ikifika wakati wa swala, irfa sautaka binnida, enua sauti yako kwa ajili ya nini? Ya adhana. Hadithi hii nayo inatuonyesha uwepo wa viumbe hao kwa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kaipokea al-Imam Bukhari wa Malik wa Nasai wa Ibn Majah wa fi sahihain, na hadithi nyingine ya tatu katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, an Ibn Abbas, hadithi kutoka na Ibn Abbas qala radiyallahu anhuma qala, Mwenyezi Mungu aradhi nao wote wawili, intalaqa Rasulullah fi taifati min ashabihi. Ibn Abbas anasema aliondoka Mtume alayhi salatu wasalam kwenye kikundi cha masahaba zake, amidaini ila suqi Ukadh, wakikusudia kuelekea soko la Ukadh. Waqad Majini wale wa kuruka walikuwa wakipaa angani na kupasua mbingu mpaka mbingu ya saba kabla kutumilizwa Isa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu alipomtumiliza Nabii Isa alayhi salatu wassalam, akawafungia mbingu nne za juu, mbingu ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ikawa wanapaa mbinguni mpaka ikifika ya nne mwisho, hawapasui hapo. Alipotumilizwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, zikafungwa mbingu zote, zikawekwa ulinzi mbingu zote. Majini mashaitani hawapiti tena mbingu ya kwanza wala ya pili wala ya tatu kwenda wapi? Mbinguni. Baada ya kutumilizwa mtume alayhi salatu wassalam. Ndiyo hapa Ibn Abbas anasema amidaini ila suq Ukadh, alitoka mtume na masahaba zake kuelekea soko la Ukadh. Waqad hila baina shayatin wa baina khabari samaa, wakati huo zilikuwa zimewekewa pazia kwa mashetani habari za mbinguni, hawapati tena ujumbe wa mbinguni, kumewekwa ulinzi, hawafiki tena kudondoa maneno huko. Wa arsalat alaihim shar, ikawa wakitaka kufika huko wanarushiwa vimondo vya moto, vikinga vya moto. Farajaat shayatinu ila qaumihim faqalu, mashaitani wakarudi kwa ndugu zao na watu wao wakasema, ma lakum, mna nini? Faqalu hila bainana wa baina khabari samaa. Waliporudi mashaitani wale wa kupaa mbinguni wakaulizwa na ndugu zao, kuna jambo gani jipya limetokea huko, tuambieni. Wakasema la, leo hakuna kitu bwana, tumewekewa vizuizi huko mbinguni, hakuendeki tena. Qalu, wale majini wengine wakasema, ma hala bainakum wa baina khabari samaa, hakuna kilichozuia baina yenu na habari za mbinguni, illa shay'un hadatha, isipokuwa kuna jambo zito limetokea. Hakuna kilichozuia uwezekano wenu wa kufika tena mbinguni kupata dondoo, ila kuna jambo limetokea jipya. Fadribu masharika al-ardi wa magharibaha, sasa tafuteni habari zozote mashariki ya dunia na magharibi yake, tafuteni kuna jambo gani limetokea, lazima kuna jambo. Sasa tafuteni. Fandhuru ma hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, tafuteni mwangalie ni jambo gani linalopelekea mpaka sasa hampati tena habari za mbinguni, hakuendeki. Fansarafa ulaika alladhina tawajjahu nahwa Tihama ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa binakhlatin amidaini ila suq Ukadh, wakaondoka baadhi ya majini kuelekea upande wa Tihama ambako huko ndiko alikuwa Mtume alayhi salatu wasallam. Nao Mtume na masahaba zake wamekusudia kwenda soko la Ukadh, wakakutana katikati. Wa huwa yusalli bi ashabihi salata alfajr, ghafla wale majini wanatafuta tafuta, wakampata Mtume alayhi salatu wassalam anaswali salatu alfajr na masahaba zake. Falamma sami'u alquran, walipoisikia Quran, stama'u lahu, wakaisikiliza Quran. Faqalu, wakasema, ya qaumana, enyi watu wetu, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumeenda kuisikia huko tulikokwenda Qur'ani ya ajabu, tumeenda kuisikia Qur'ani nzito ya miujiza, yahdi ila rushdi, Qur'ani ambayo inaongoza kwenye usawa, kwenye uongofu. Fa Faanzala Allahu ala nabii, waliposema hivi wale mashaitani wa kijini ya kwamba tumeenda kusikia Qur'ani ya maajabu inayoongoza kwenye usawa na haki, tukaiamini, hatumshirikishe tena Allah sisi. Allah akateremsha sasa habari kwa mtume wake. Hapa mtume hajajua kwamba kuna majini wamesikia Qur'ani wala hajawaonapo. Allah anamletea habari hizi sasa mtume wake, anamwambia qul uhiya ilayya, qul uhiya ilayya, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul, Muhammad sema, uhiya ilayya, napewa wahi kwangu mimi, naletewa wahi kwangu, innahu istama'a nafarun min al-jinn, ya kwamba wamesikia kipote cha majini, wamesikia. Wamesikia nini? Wamesikia Qur'ani. Muhammad sema kuambia watu wako, masahaba zako, ya kwamba napewa habari na Allah tabaraka wa taala kwamba pamekuwa hapa na majini wamesikia Qur'ani. Wa innama uha ilayhi qaula aljinn, Mtume alifunuliwa kauli za majini. Wal adilla ala dhalika kathira, na dalili juu ya haya tunazungumza ni nyingi mno. Baina tayati hadha albahthi insha Allah. Kwa hiyo aya hizi na kisa hii tunasimulia na kueleza ya kwamba wataka kufahamu Waislamu uwepo wa majini na kwamba majini ni katika ulimwengu wa ghaib, kama alivyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema Ibn Mas'ud, wal jinnu min al-ghaibi, na hawa majini ni katika ulimwengu wa ghaibu, hatuwezi kuwaona kwa macho. Na kwa dalili za Qur'ani zilizokuja, Mwenyezi Mungu anamsimulia mtume wake kwamba kumekuja majini ukasikia Qur'ani, wala mtume hakuwa na majini wala hawaoni hata yeye, mpaka wajigeuze viumbe vingine tofauti, mpaka jini ageuke ima mtu, ageuke ng'ombe au jibwa au paka, ndio hata yeye mtume ataweza kuona. Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, elimu ya ghaibu yote hakuna yeyote anayeweza kuiona illa man irtada min rasul, isipokuwa yule aliyechaguliwa na Allah katika mitume, ya kwamba sasa mtume wangu namuonyesha hii, kama vile Isra wal Mi'raj, mtume kaenda mpaka mbinguni, kafika Sidratul Muntaha, Jibril akabakia hapo, mtume akasongea mpaka mbele, kaenda peponi, kaenda kuona moto. Zote hizi ni ghaibu, lakini Mwenyezi Mungu atakufungulia mtume wake aone. Watukufu wa Islam, tunachokieleza hapa ni kwamba Muislamu asione kwamba majini viumbe vya maajabu sana mpaka akiwa nao anajiona yeye yuko superpower. La, afahamu ya kwamba yeye kuwa na majini na kuwakubali kwamba wanamsaidia, amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Bali anatakiwa Muislamu akae mbali, akae mbali, akae mbali na masala hayo, ajiepushe kabisa na masala hayo. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Watukufu wa Islam, labda mnajua ni kwa nini nasoma dua hii? Naam, Sheikh wangu, labda unajua kwa nini nasoma hii dua?
Naam. Swali.
Kwa nini nasoma hii dua a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq?
Mm.
Kwa nini
Kujilinda kwa Mwenyezi Mungu akulinde.
najilinda kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Nimefungua alafu dakika yako basi full. Haya maji yako nusu. Yako si ya kunywa, lakini yako wapi? Allahu musta'an. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunazungumzia ulimwengu wa majini na shetani. Hadithi hizi ambazo kama tumezitaja ni hadithi zinazotuonyesha uwepo wa viumbe hawa. Mafhumu? Kinachotakiwa ni Muislamu akubali kwenye moyo wake kwamba viumbe hivi vipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka, ameviumba, walakin liqasdi al-ibada, kwa sababu ya nini? Ya ibada peke yake, vimwabudu Allah tabaraka wa taala, vimwabudu Allah tabaraka wa taala, wala sisi hatutakiwi kushirikiana navyo kwenye jambo lolote, ima la kiuchumi, ima la kiujenzi, ima la kiulinzi au lolote. Suleiman alayhi salatu wassalam, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam anamuomba Allah, anamuomba Allah, qala rabbi ighfir li. Suleiman anasema, e Mola wangu nisamehe, wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, na unipe ufalme ambao Allah hutompatia mtu mwingine yeyote baada yangu. Mwenyezi Mungu akampatia ufalme wa kuwaamrisha majini na kuwatumikisha majini. Wa minashayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik, anasema na katika mashaitani miongoni mwao walikuwepo wale ambao Suleiman alikuwa akiwaita, njooni, zama bahari fulani leteni lulu, zama bahari fulani leteni marjani, zama bahari fulani leteni dhahabu. Wayamaluna lahu amalan duna dhalik, na wakimtengenezea na kumfanyia kazi tofauti mbalimbali na hizo. Wa minashayatini kulla banna'in wa ghawwas, na katika mashaitani ambao Nabii Suleiman wakawatumia wapo katika wajenzi na wazamiaji wanaozama baharini. Suleiman akataka kujenga jumba la kifahari, anamwambia jini, simama, jenga jumba. Kwa hiyo leo akija mtu akisema mimi na majini wangu wa kunilimia, amevunja sheria ya Allah tabaraka wa taala. Mimi na majini wangu wa kujenga, ameruka sheria ya Allah tabaraka wa taala. Qala rabbi ighfirli, Suleiman akasema, e Mola wangu nisamehe kwanza, wahab li mulka, na unipe mimi ufalme. Unipe nini? Ufalme. La yanbaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hautomfikia mtu yeyote mwingine. Tulihitaji aya hizi katika darasa iliyotangulia. Kwa hiyo akija mwingine akasema mie nina majini wangu, huyu ni hatari, bali si Muislamu. Tunasema laula da'watu akhi Sulaimana, lau ingelikuwa si dua ya ndugu yangu Suleiman, lau ingelikuwa si dua ya ndugu yangu Suleiman, ningemfunga huyu jini aliyekuja kunivunjia swala yangu usiku kwenye vigingi vya msikiti huu, tandhurunahu, mumuone na nyie asubuhi. Falamma, lakini nilipokumbuka dua ndugu yangu Suleiman nikamwacha. Huyo ni Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa leo inakuwaje eti mtu ni sheikh ama ni ustadhi ama ni sharifu anapagawa, alafu eti anatumia majini kuwatibu watu? Naam. Kwanza mpaka awashe udi, aeke awashe udi, adunge kwenye kipembe, awashe mwingine adunge huku, alafu kwenye rumu yake ya matibabu afunge tambara leupe kama sanda, alafu ndio sasa ingie huku aanze kukoroma, alie alie, asome Qur'ani, alie alie, akitoka sasa ndio atetemeka huko, anasema hadha junun, huu ni wazimu. Hayapo haya katika imani ya nini? Ya Uislamu, hayapo. Na ikiwa yupo mwalimu sampuli hii, wewe ukisibiwa na matatizo ya Muelewe, utakufuru Mola wako, yeye kashakufuru zamani. Utamshirikisha Allah tabaraka wa taala baada ya kwamba yeye ashashirikisha kitambo. Anatakiwa Muislamu atafute suluhisho muafaka kwa ndugu zake ambao kwamba wanajihusisha na tiba za Qur'ani na Sunna ambazo ndani yake hazina lete pete, lete mayai visa, lete nazi kavu ya kuangoa yenyewe, ama lete nazi iliyoanguka ikabingiria mpaka huko chini, lete hivi na hivi. Jiepushe na khurafat kama hizo. Hii nazi kavu hii iliyoanguka yenyewe hii, ipelekee ahali yako mke wale wakishuka, mtamu sana. Sasa hii nazi na kutoa jini kwenye mwili wa mtu inafungamana na nini hasa? Na hii nazi na jini kuambiwa toka zinaenda na wapi na wapi? Hazina maana. Kwa hivyo watukufu wa Islam, insha Allah taala, nafikiria kwamba ni wakati wa adhan, tupate adhan kisha tumalize nukta moja. Kama kutakuwa na swali insha Allah baada ya adhan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, tukimalizia nukta ya mwisho ili tuingie kwenye sala, anasema mwanachuoni, adam ru'ya laisa dalilan, kule kutokuwaona majini sio dalili kwamba hawapo. Adam ru'ya laisa dalilan, ile kwamba sisi hatuwezi kuwaona viumbe hawa sio dalili ya kwamba hawapo, bali wapo viumbe hawa na wana ulimwengu, wanaishi, wana tabia zao za maisha yao, lakini sisi hatuwezi kuwaona kwa macho haya tuliopewa na Allah tabaraka wa taala. Anasema inna adami ru'yatul jinni, hakika kule kutokuwaona viumbe hawa majini, la yadullu ala adami wujudiha, haielekezi ya kwamba eti hawapo. Fakam min shay'in la narahu, ni zitu zingapi hatuzioni, ni vitu vingapi hatuvioni, wa huwa mawjudun, na vipo. Fahadha tiyaru lkahraba, hebu tutazame huu mwanga wa taa, ule mwanga wa taa ule, ha? La narahu, hatuuoni kule ulikotoka, tunapata taa inawaka. Wa huwa yasiru fi salak walakinana Waambie kwamba roho ni amri ya Mola wangu, ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa watukufu wa Islam, kupiga mifano hii ni kuonyesha uwepo wa viumbe hivi na tufahamu ya kwamba kusudio la Allah tabaraka wa taala ya kuviumba al-ibada ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Majini wamwabudu Mola, wanadamu wamwabudu Mola, wote wamwabudu Allah tabaraka wa taala ala dawi alkitabi wa sunna, wamwabudu Allah chini ya mafundisho ya Qur'ani na chini ya mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wala hakuna ushirikiano wa kibiashara wala ushirikiano wa kuishi nyumba moja wala ushirikiano wa ndio Mtume akasema, idha ata ahadukum ahlahu, pindi mmoja wenu anapomwendea ahli yake, pindi mmoja wenu anapomwendea ahli yake, faqala, akasema bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana mimma razaqtana, lam yadhurruhu shaitan. Atakapomwendea mmoja wenu ahli yake akasema bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma, e Mola wetu wa haki, jannibna shaitana, tuepushe sisi na shetani, yani mimi na ahli yangu tuweke mbali na nani? Na shaitani, asije akashiriki kitendo hiki pamoja nasi. Bimaana utakapolitenda tendo hili bila hii dua, utafanya tendo la ndoa na ahli yako pamoja na nani? Na shaitani. Wajannib shaitana mimma razaqtana, na umweke mbali shaitani kutokamana na kile ambacho kwamba Allah utaturuzuku kwenye tendo hili. Bimaana ikiwa Allah atakadiria mtoto kati yenu, Mwenyezi Mungu amweke mbali na shaitani. Ndio akasema atakayesoma dua hii akaruzukiwa mtoto kwenye shughuli yake hiyo, mtoto huyu hatodhuriwa na shaitani abadan. Kwa anatakiwa mzazi, hususan baba, aikumbuke hii dua mwanzo kabisa, aikumbuke hii dua, aisome, ndio aanze zile pilika pilika zile. Na ni makosa kwa Muislamu kumwendea ahli yake kama mfano wa ngamia. Nafikiri naeleweka. Mtu kumwendea ahli yake kama ngamia, yani kudandia tu. Wayustahabu almudaaba, inapendezeshwa ni katika sunna mwanamume kuwa makini na akatekeleza tendo hili kwa normal system, aanzie huko mbali kabisa, isiwe kwamba ni kama kudandia baiskeli. La, anatakiwa kijana anapokwenda kuoa alisome ili somo maalum, alisome alijue, akae alisome, mtoto wa kike alisome, kijana alisome, alifahamu tendo la ndoa la Kiislamu likoje, Mtume alikuwa akifanza vipi, asome. Tutakomea hapo insha Allahu taala. Tutoe fursa ya dakika moja kwa yeyote katika Waislamu insha Allahu taala, ikiwa anasali juu ya tulichokielezea katika adila za Qur'an na adila katika hadithi juu ya uwepo wa viumbe hivi na kwamba kusudio lake ni ibada, kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Basi insha Allah, kama kuna swali lolote Muislamu atauliza insha Allah, chochote katika masala haya.
Naam,
Naam, Sheikh.
Kuna wakati mwingine kudai kwamba mimi na mke wa kijini ama mke anadai na mume wa kijini mpaka anazaa naye. Hayo maneno.
Naam, haya maneno ni ukweli kwamba mtu akadai na mke wa kijini au mwanamke akadai nina mume wa kijini, ni maneno ya ukweli na yapo na yanatokea. Anasema mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yumkinu, inawezekana an yulada bainahuma waladan, kupatikaniwa mtoto baina ya watu wawili, baina ya Na mwanadamu inawezekana. Ndio sababu hii dua kwenye tendo la ndoa ifanya nini? Mtume akaifundisha. Unaweza ukamzaa mtoto tu in one. Unapotenda tendo hili bila dua, unaweza zaa mtoto tu in one, yani mtoto yeye ni mwanadamu na yeye ni jini. Sawa? Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ina uwezekano wa mwanadamu kumwoa jini na jini kuolewa na mwanadamu, hususan itakapokithiri kwa mwanamume kuoa ndoto za ndoa kila wakati, anaoa anaoa na hali ya kuwa ashaoa kitambo. Una mke wako, una watoto, lakini hapa napo ukilala unaoa, kila ukilala unaoa. Au kijana anaoa kwamba yuko harusini, anaozeshwa, ikiwa ameposa kile alichokiposa kinakwisha. Sawa, huwa ni ndoa ya kishetani imetokea usingizini. Kwa hiyo jambo lipo, ndio Allah akasema lam yatmithunna insun qablahum wala jan, Sura Rahman, kwamba hurul ain hawajaguswa kuingiliwa kabla na mwanadamu wala jini. Sawa, inaashiria kwamba aya hii wanawake wa kibinadamu wanaingiliwa na majini na wanawake wa kijini wanaweza kuingiliwa na wanadamu. Hurul ain ndio hawajaguswa na mwanadamu wala nini, jini. Kumaliza swali hili, je, inafaa kwamba sasa asharidhika na mke wangu wa kijini? Inafaa kwamba sasa asharidhika na mume wangu wa kijini? Akisharidhika kwamba ametosheka na mwanamke wa kijini au mwanamume wa kijini, ni zinaa, anapata madhambi kama kawaida. Sawa, kinachotakiwa inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu nyinyi Waislamu ni adui. Akishagundua kwamba mimi nina mwanamume wa kijini, ampige vita kwa kila njia atoke. Sawa? Na mwanamume akishagundua mimi na mwanamke wa kijini, asiridhie, alipige vita jambo hili mpaka limuondokee. Lakini akiona bwana hata akienda na huu usingizini ndio raha kubwa, anaandikiwa dhambi za zinaa. Kwa maneno ya wanachuoni, insha Allah taala, tukifika kwenye abwabi hizo tutazitaja, lakini atakiwa Muislamu achukie matukio hayo kabisa. Ikiwa swala hili limemsibu Muislamu anatakiwa achukie, asiridhie kwa ladha aliyoipata kwenye ndoto za starehe baina yake na mwanamke wa kijini aliyokuwa naye, mpaka akaanza kupamba chumba chake, akatandika nguo nyeupe, shiti leupe, pazia nyeupe, kifutia miguu cheupe, viatu vyeupe, kanzu nyeupe, bakora yake, akaanza akavaa vile jini anavyotaka. Haramu. Nafikiri shekhe wangu swali limefika pale pake. Naam, kama bado sema, kama bado hajajibika sema.
Kwamba inawezekana, sababu nilipata mtu akaeleza sema pale kuna mtu
Naam, inawezekana. Inawezekana mwanadamu kumwoa jini na jini kuolewa na mwanadamu, lakini ni sawa la makosa. Muislamu hatakiwi kuridhika na jambo kama hilo wala kulifungulia kifua chake. Naam.
Jambo jingine
Ndio shekhe wangu.
sema maji yapungua, lakini sijayanywa yanafunga nusu. Lakini
Sijui
tatizo sasa wameenda wapi?
kwa sababu chupa ikija hapa ikufuli inatoa stika imefungia siku yanywa hata kwa muda nikaweka hapa. Mbona kama ni kumwagika simwagikie dukani, yamwagikia hapa. Siku zote yalikuwa yanamwagika mpaka nimefika huku, nimefungua ndio yamwagika tena. Baada ya kuisema kwenye hii chupa, jamani, maji yanapungua haya. Allah musta'an, Allah musta'an. Naam, nafikiri insha Allah hakuna swali zaidi ya ndugu yangu na mzee wangu juu ya hii chupa.
Allah atustiri, atuhifadhi, atulinde na shari za wachawi na wanga, atuhifadhi na vituko vya mashaitani, atupe afya, atupe afya ili tupate kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum.